Nakwambia kila derby inapokuja inakuwa na maandalizi yake na michezo yake. Derby iliyopita silikuwa maandalizi marefa wa ndani hawatakiwi, wakaletwa marefa kutoka nje ya nchi, tunakumbuka eh? Kwa hiyo kila derby inakuwa na ajenda zake, mizingo yake, michezo yake. Kwa hiyo hii mnaosikia sasa hivi ni mwanzo. Mimi nimeshapata faili lao lote la mipango ambayo nataka kuifanya yote, nishapata faili lote, jasusi kaniletea jeupe mezani, bana, mipango iko hivi, mipango iko hivi, mipango iko hivi. Lengo lao wanasubiri sisi tujibu, unaelewa? Tukishajibu sisi, maana yake tunapoteza utulivu wetu wa maandalizi kwenda kwenye derby, alafu matokeo yatakuja kutokea baadaye, matokeo yatakuwa yamegawanyika. Kuna stori za nje uwanja, kuna matokeo ya kwenye pitch. Kwa hiyo sisi tumetulia kama ambavyo maji huwa yanatulia mara zote. Ukitaka kujua urefu wake sasa tia mguu. Tunasema ukitaka kujua kina chake wewe tia mguu. Sisi tumetulia kimya, waongee. Najua mipango mingi imeandaliwa, mingi kweli kweli. Wako watu wamelipwa hela hapa sasa hivi, wako watu wamepandikizwa sasa hivi hapa. Wao utasikia vitu vingi sana hapa katikati. Lakini tulieni hivyo hivyo na sisi tumetulia hivi hivi. Kitu cha muhimu zaidi ni kwenda kushinda michezo inayofuatia mbele. Na ndio utulivu wetu. Haya mambo sijui nani, sijui nani. Ndio maana hata msije mkashangaa siku moja wakasema yule msemaji wa Yanga anatoka Denmark. Chunguzeni passport yake. Ndio sasa nimekwambia hakuna kitakachobadilika. Yaani ni kama kifo. Yaani unaweza ukahama odi, ukatoka odi, ukaenda odi, ukaenda private, ukarudi emergency. Kama umeshakaribia kufa, atakufikia tu malaika wa kifo. Hata uhamisho odi kiasi gani, uletee madaktari bingwa kiasi gani wa kuzunguke. Kama ahadi yako imefika, utaenda tu na maji.
Kwani msemaji nyewe mnaogopa Benjamin Mkapa?
Hizo sita alishona wapi? Si Benjamin Mkapa? Si ndio bana? Kwa hiyo sisi hakuna mahali tunapoogopa, na bodi ya ligi wao ndio wana jukumu la kuwaelezea. Sisi jukumu letu ni kutangaza mechi ni New Amaan Complex. Maelezo akayachukua Karim Boimanda. Hiyo sio shida zetu, wakachukua maelezo ya Karim Boimanda. Ila cha muhimu kwa wanayanga kuelewa, derby imeshaanza. Yaani unaweza usisikie filimbi ya mwamuzi, ila nisikilize maneno yangu. Derby imeshaanza. Kwa hiyo huku tapatapa maneno kila kitu ndio derby hiyo kick off yake. Kwa hiyo kuweni na utayari. Kitu cha muhimu zaidi kwa sasa hivi ni Yanga yetu. Yanga inatakiwa ishinde hii michezo. Yanga, Young Africans Sports Club iko timu moja tu duniani ndio ina uhakika wa kuifunga kwenye kila mchezo. Lakini Namungo ni mechi ngumu, hatuwezi kutoka hapa tukasema tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi yao. Wanajiandaa na wana plani pia za kushinda. Au unaijua bwana Zai bwana, unaona urudisha nyuma. Wewe hujui. Mnaijua bwana, msitaki kunichosha hapa.
Na wanalalamika semaji kwamba kwa nini msemaji atangaze uwanja wa mechi kabla ya mamlaka husika?
Ah, imewauma hiyo mimi kutangaza mechi.
Kwa nini unatangaza wewe kabla ya mamlaka?
Ndio nauliza imewauma? Imelalamika.
Kutaka maelezo.
Kutaka maelezo.
Waje.
Haya, wapeni namba yangu ya simu. Wanipigie kwenye saa 8 mchana leo, nitawaelezea vizuri. Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji. Habari yoyote inayohusu Yanga mimi na mamlaka nayo ya kuitangaza wakati wowote pale ambapo uongozi ukinielekeza kufanya nafanya. Hayuko mwanadamu mwingine wa kunipangia zaidi ya uongozi wa Yanga. Kwa hiyo habari iende itakwenda. Lakini sasa muda wa kutoa ufafanuzi kwao ndio sinaga. Alafu kitu cha msingi ambacho nimegundua hivi karibuni, kama kuna mwanadamu au kiumbe hai ambacho kipo duniani kwa sasa hivi ambacho Simba Sports Club wanakiogopa, basi mimi naweza kuwa namba moja kabisa. Wananiogopa kweli kweli. Yaani inaelekea hata mnavyonioji hivi, mkienda kupandisha hizi clip, kuna watu hata futari yao leo itakuwa mbaya. Unaelewa? Nafahamu na niwaambie hakuna wanachoweza kufanya. Malalamiko ambayo wanalalamika hakuna kinachoweza kubadilika. Mechi itapigwa New Amaan Complex. Wanune, waumie, wavimbe, wapasuke, hakuna kitakachoweza kubadilika. Tukutane Guantanamo Bay siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Kila aliyejiandaa vizuri aende kuonyesha kwenye pitch. Haya mengine yote haya hayana faida kwa sasa.